Yaani nilipenda mling, si ati nimevaa tu hivyo.
Umependa tu ama? Yeah.
Hizi mling zangu ziko na sababu. Saa mara ya kwanza kuna mwenye alini introduce kwa mambling na alikuwa ni my ex husband. Sasa hii tuseme ni marehemu.
Tuseme.
Ni marehemu.
Ni marehemu ama tuseme?
Ni marehemu, si ati alidedi hivi karibuni, alikufa 2020.
Oh, okay. Oh.
Yeye sasa ndiye aliniintroduce kwa hizi mambling.
Ulikuwa umeoleka?
Nilikuwa nimeoleka but ni marehemu, ni baba na tuko na watoi watatu.
Oh. Oh, wow. Haukai hata ni uko na watoi?
So yeye ndiye nilizaa nikiwa mdogo, niliolewa nikiwa mdogo juu bado nilikuwa ni kama nilikuwa tu wa street hivi. So nikakuja ikakuwa nimekuja nimepata mimba, niko na kabla ya mambo mingi juu sina wazazi na kuzurura zurura hapa kule, na niko na mimba na mwenye mimba amekubali, nikamwacha tu niolewe.
Oh. How old were you?
Yeah. Nilikuwa 16 years.
Ulioleka ukiwa 16?
Yeah. So nilikuwa na zurura zurura ile design una makao, unakaa kwa mabeshte pia, unaona?
Okay.
Bado wewe ni mdogo, una wazazi. Nilikuwa na sizi yangu but sasa sizi yangu alikuwa tu na mambo mingi. Ikafika mahali alikuwa na watoi wake.
Okay.
Unajua nafikanga mahali wasista si ati ni wote huko wazuri, unaweza fukuzwa. So ilifika mahali nikafukuzwa, kufukuzwa, ikakuwa nimekaa na mamorio hivi, kukaa na mabeshte, ikafika mahali ndio nikakuja tukapatana na huyu mtu wangu. Kupatana naye sasa ikakuwa nimekuja nimepata mimba, kupata mimba ikakuwa nimesema acha nitulie kabla kuzurura zurura hapa kule, wacha nitulie ni maintain.
Okay. Okay.
Yeah.
So yeye alikufundisha story ya mabling na ukapenda tu.
Hii sasa mabling alikuwa mkubwa kuniliko, alikuwa ameoa. Sasa hii kuoa ikakuwa huyu bibi yake alikuwa amemshinda na mamiaka na sijui alikuwa anapata mimba akitoa ama hakukuwa anapata, na alikuwa na mtoi wake. Ikakuwa sasa huyu jamaa wa mabeshte zake wanamtusi, wanamwambia yeye ni tasa. So venye mimi tulikuja tukashikana, ikakuwa nimepata mimba. Nikipata mimba sasa mimi nilikuwa fala hiyo time, nilikuwa mdogo. Na hiyo time ndio mling zilikuwa zime, yani ile time sasa ulikuwa hata ukiwa na chain moja, unajiona mbaya. Na nilikuwa tu na kachali fulani, nikamuomba chain akaninyima. So kuninyima chain ikakuwa huyu jamaa alikuwa na hii chain na alikuwa ameishi kunitaka karibu mwaka. Sasa venye nilinyimwa chain nikakasirika. Nikaenda nikaambia huyu, nikiingia box utanipatia hiyo chain. Akanionyesha ni chain tu nataka, nikamwonyesha yeye. Sasa mimi niliingia box, in fact niliolewa juu ya chain. So nikiingia box, niliingia box ndio niende nipatiwe chain, nikuje nichukue hii chain nifilishane nayo.
Urudishe huyu.
Na sasa hii chain ilinipeleka nikapata mimba.
Au kakuja na mimba
Ikabidi sasa tu nimerudi kwa mimba penye nimetoka, nime maintain.
na chain yako.
Na chain yangu sasa zikakuja zikaongezeka zikakuwa mingi, ikakuwa sasa zinaongeza. Huyu jamaa sasa unajua mabeshte zako walikuwa wanamtusi ati oh yeye ni tasa sijui nini. So mimi nikakuja nikazaa kuzaa nikazaa mtoi, mtoi anafanana na yeye. So ikakuwa nimechafuliwa sasa shingo, ikakuwa hata nilikuwa nakasirika naletewa chain hasira inaisha.
Oh wow.
Nikitoroka naambiwa ai halo, kuna chain nimekuletea hapa, chain mbili na pete. Nikisikia chain ai siaka nimerudi.
Unarudi.
So sasa alikuwa ananiweza na machain. So ikafika mahali hata but alikujaga alikuwa wa crime, alikama akauliwa. Venye aliuliwa kulikuwa tuna mambo mingi mingi, kakuwa nimerushwa vitu na watu wa kwao.
Oi.
Juu aliuliwa time ya corona. So ikakuwa mimi nayo sina wazazi. Hiyo time hata kutravel ilikuwa shida, hata sikuendaga mazishi. Watu wa kwao walinibondea, ikakuwa wako na watu wengine, wakaongea shonde, wakaniambia mara nikitaka watoto niende niombe watoto mocha, niende niombe baba yao watoto mochari. But hiyo time nilikuwa na mimba, na nilikuwa kadogo, nilikuwa na mimba ya miezi 3. Ikakuwa unajua kuna watu wenye kama kuna wazazi wenye kama mtoto wake ni wa crime, na unajua kama we ni mwizi, na tuseme tu mwizi wa bunduki tu in short, unapatanga waizi wametengeneza nyumba, nyumba ni smart. Na ukiingia hivi kwa nyumba unatii, unaona? Sasa bado nyumba ilikuwa smart, ikakuwa wamechukua vitu za nyumba, wamechukua kila kitu, mimi nimebaki tu nikiwa na mimba. Hiyo time tulikuwa tumekosana kidogo, nimeenda kwa sizi yangu. Nikikuja kupata hii news ya mtu wangu amededi, ilikuwa too late, vitu hata zilikuwa zishabebwa. Sasa nyumba ilikuwa vacant.
Ilikuwa mtaa gani?
Tulikuwa tunakaa tu chokaa.
But hiyo time tulikuwa tunakaa Chokaa, tukakuja tukahama, akaenda Umoja 3. Saa tukakosana, nikatoroka kidogo. Akikuja kuuliwa, aliuliwa kika Umoja 3 na hata aliuliwa tu Umoja hapo Feroz. So kuuliwa, watu wako wakabeba vitu, ni mjama alikuwa anaficha pesa kwa nyumba. Wakakuja
Yote ikaenda.
Walibeba hata machain, alikuwa na bigi bigi. Zilikuwa tu kuna bag tu alikuwa anasudaga machain. So watu wako walibeba, ikakuwa wamebeba mpaka watoi. Nikijaribu kuwafuatilia na simu juu nilikuwa nimetoroka, ikakuwa sasa ni mambo mingi, ikakuwa si ulitoroka sasa amekufa unamtakia nini? Oh, watoto sahau, uko nataka watoto, enda uitishe baba yao mochari. Hivyo ndio niliambiwa. Ikakuwa sasa nikajaribu kupiga piga masimu, wakakuja wakablock namba zangu. Nilikuwa napiga simu akisikia ni mimi wanakata, nikipiga ingi. Ikafika mahali mimi nikakuja nikachoka, nikasema iko tu sawa, mimi nika maintain tu, nikaanza tu kupambana na hali yangu na mimba yangu, unaona. So hiyo time sikukuwa hata na machain. Nikakuja sasa nilikuwa nimezoea ile design, wasi walikuwa wamenizoeanga na machain. Alikuwa msee wa Dando, tukatokanga Dando tukakuja sasa Chokaa. So unapata wasi walikuwa wananijua Dando, na penye tulipatana Kiambio. Mimi nilikuwa wa Kiambio. Sasa akanitoa Kiambio akanipeleka Dando. So unaona tunajulikana Kiambio, tunajulikana Dando. Sasa coach ilikuwa ni kwao. Mpaka coach tulikuwa tunaingiaga. Sasa wasi walikuwa wamenizoeanga na mabling. Unajua ukiwa mtu wako alikuwa dingo na alikuwa yani amekuweka smart ama kuna venye alikuwa amekuweka. So akidedi unapata kuna design unaongeleshwa, unaambiwa, alikuwa anajifanya siku hizi hata ana chain moja. Oh, alikuwa anajifanya sasa hivi ameparara, sijui nini. So unajua nilikuwa nimeshazoeanga machain. Ikafika mahali nikaanza kuchanga tu tumoja tumoja na changa changa. So ikakuwa nimekuja nimechanga zikakuwa hivi mbili. So chain unajua bado hizi ni ma asset. Saa ingine unapata niko na shida, hakuna mtu wa kunisaidia.
Yeah.
Unajua nikichukua tu hapa hata wacha hata macheni, hata mapete naweza toa tu hivi, niko na shida, unapata maybe niko na shida ya dhao 3 ama niko na shida ya dhao 4. Nachukua napatia msee namwambia niokore na dhao 3 ama dhao 4. Baki na hii mali yangu. Nikipata do nitakamia mali yangu.
Ndakamia?
Mali yangu.
Mali. Oh, okay.
Sasa si hizi sasa, sinapatia msee ananiokorea na do.
Okay.
Nikishamaliza shughuli yangu nikipata do namrudishia pesa yake, ananipatia mali yangu, ananipatia sasa kama ni tupete nilikuwa nimewekesha radi ama tu chain.
Okay.
Ama saa ingine unapata nimesota, napatana na customer nauza. Juu sasa siwezi lala njaa na ndio hii mali niko nayo.
Nasonga nayo. True. True.
Nauza.
So saa hizo umevaa zote ni worth how much? Saa hii penye umekaa hapo.
Siwezi sema juu nikianza sasa kuhesabu, ndahesabu sana. Si pesa mingi hivyo, kidogo tu. Lakini inaweza nisaidia, inaweza nilipia nyumba miezi kadhaa, unaona? Inaweza nifanyia ka shopping, unaona? Kama sasa tuseme hii kidole, sasa kama aka ni kaso 8, aka pia ni kaso 8, aka ni kaso 5.
Okay.
Sasa si unaiplus tu, unaweza kuhesabu pia hizi tu hivyo. Kila moja inakuanga na bei yake.
So tuseme kila kidole yako iko na thao 2.
Siwezi sema thao 2. Inalingana thao 2 ama 15.
Tuweke hata thao 3.
Thao 3 ni mingi.
So thao 2 kila kidole. Ziko 5. So uko na thao 10 kwa hii nini?
Sasa hizi nazo utu twa kidenge, tuseme hizi inaweza uziwa so tano, so tano. Sasa kama hizi ni za 15. Hizi hapa, hizi ni dhao, hizi mbili.
Okay. Alafu nimeona pia mpiga clacks.
Oh.
Pondilegs.
Ni noma.
Uko sawa. Smile so mami.
Oya.
Wewe si wa mambling.
Wapi juu napigisianga tu mapetko lakini sasa unaona nimeumia.
Nini imefanyikia mkono yako sasa shwali?
Wewe si unajua tu ni suara hapa na pale.
Swara gani kwa mkono? Ulipiga mtu ngumi?
Hata si hivyo jua mimi nilienda kushika sijui aje mabati, mimi usikia tu imenirarua.
Mabati.
Manze.
Ih. Wapi? Hapa ndani ya nini ama huku nyuma?
Imenifanya hivi, shh, unataka kuona nini?
Ai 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 na ah, ah.
Hivi tu.
Umedungwa tetanus?
Wapi juu?
Ha?
Bado sijadungwa.
Na kwani ulekewaje ni?
Ni when?
Hizi nimejiweka hii kitu. Iache kuingia uchafu.
Kisubai.
Nimechoka kuosha.
Imekurarua when?
Jana magizani.
Mtani.
Na imagine.
Mtani wapi?
Walai, mimi ni wa East.
East wapi? East ni kubwa.
Siwezi mtaa yangu. Mimi ni wa East tu.
East ni kubwa.
Siwezi
Sema mtani zote zote hivyo tu.
zote zote yani.
Hizi tuko mabeast. So kwa nini hujaenda kudungwa tetanus?
Eh?
Because unajua it's a very serious thing by the way. Kama ni mabati, msumari nini, inafaa udungwe shindano. Umeogopa shindano?
Si hivyo.
Yeah.
Hiyo kioo ndo haikuwa.
Kio nini?
Hiyo so.
Ah, kwani ilikuwa inadiliwa tu na so.
Kio ni so.
Eh, kio ni so.
Tetanus ni so.
Mimi nilikuwa nimeambiwa hivyo.
Na kwani hii ulitoa?
Nikupea so sasa utaenda kesho udungwe.
Hii ulitoa?
Nitaenda eh. Nitaenda dungwa, sindadungwa.
Uko sure? Mbona mimi nakushuku?
Ndadungwa.
Unamshukuru.
Ndadungwa jadi inaniuma nikiingiwa na baridi. Hadi mimi nasema hadi nimepigisia tishu ndakas.
Hey.
Eh, si unaona?
Kwani umesuja tishu?
Ilikuwa hivi krr.
Kismail.
Yoo mama, wewe unakuamini hapa.
Ah?
Kesho umpeleke adungwe shindano ya nini? Ndio hiyo. Pea yo mama.
Hiyo sasa wewe dasu tu.
Pea yo mama.
Huyu ni mtasizi wangu.
Mpatia yo mama.